Wahudumu wa afya katika kaunti ya Meru wameapa kuendeleza mgomo wao hapo kesho kama ilivyopangwa. Hii ni baada ya mazungumzo yao na serikali ya kaunti kukosa kuwafikia suluhu hapo jana. Mgomo huo utalemaza huduma zote za afya katika hospitali za kaunti hiyo. Viongozi wa muungano wa wauguzi, madaktari tabibu na madaktari wamesema kuanzia kesho wataanza mgomo huo hadi pale matakwa yao yatakaposikilizwa na serikali ya kaunti.
We had a previous agreement, which was an agreement on another agreement that has not been implemented. So our people are feeling disgruntled and disrespected by this county government. And to that respect, that strike still stands. We were invited by the county government to address those issues, and it has come out very clear. Their submission is a confirmation of being in action for not doing, for doing nothing.
3. So our position as nurses is that nurses have told us that they shall embark on a strike, and we expect all the levels of our facilities in this county, from level 2, level 3, level 4, and level 5, that no services that shall be offered come Thursday, the 1st of November, August 2024.
All we are asking the county government of Meru is that they have a timeline of 2 days to implement all the clauses in the return to work agreement that we had signed with them in October of 2023. Failure to that, all hospitals in Meru County shall be closed as from 1st of August 2024.
Na serikali ya kaunti ya